We are back, and right now we are starting off with the first interview and the interview that we have for the day. This is someone that you have been, okay, hey, wacha nikae vizuri. This is someone that you have been watching for the longest. This is someone that you people love. This is someone that has made us laugh over the years. This is someone that is just talented. He's a talented comedian. He's a talented actor. I am speaking about the one and the only Onjiri. Whoop, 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 whoop. Hey, DJ nisaidia kupiga. Jamani, kwani mko na beef? Mbona yeye kushangili?
Ah, ah. Huoni venye nimeweka hapo smile inakaa ya pesa.
Wewe umesmile ndio, lakini DJ hata anisaidii kufanya woo, woo, woo.
Nilikuwa nafanya kimoyomoyo.
Hey, Onjiri huyu unafaa after this umuulize maswali.
Of course.
Mbona?
Yes.
Anyway, welcome to the program.
Thank you.
It is a pleasure to have you here.
Asante.
Umetuchekesha for long. Sasa umekuja kutuchekesha hapa hapa. Ama leo tuchekeshi?
Live live.
Mi nimeokoka.
Ah, watu wameokoka wachekesha nangi.
Tuliambiwa kwa church watu sahii wako na huzuni, lakini na depend. By the way, basically tuko na huzuni. Kuna musician wetu amekufa, Tony Ndiema.
Oh yes. Okay, yeah.
Yes.
Yeah, may his soul rest in peace. We actually have something short that we will be playing for as his tribute later on on this show.
Yes, sana.
So yeah.
Ni wa kwetu ushago hata kabisa.
Oh, my condolences to you.
Asante.
Yeah.
Asante.
All right, so for someone who is seeing Onjiri for the first time, because I'm sure there's always a new audience, there's always someone new watching.
Yes. Yeah.
So for someone who's seeing you for the very first time, who would you say Onjiri is away from the stage?
Away from the stage. Onjiri is a father, an actor, producer, comedian, and basically just a performer.
Basically just a performer.
Yes.
Yes. A performer all round.
All round.
Yeah.
Yes.
Okay. I want us to first get to know your life story, to understand, to Kisonga.
Yes.
So Onjiri, the actor, Onjiri, the comedian, Onjiri, the performer, where did that begin?
I started acting at the Kenya National Theatre. Yeah, mi sikuwahi act high school, sikuwahi fanya kitu hata ati shule, ati Sunday school. Nilikuwanga mwoga sana.
Really?
Yes. So nilianzia hapa Kenya National Theatre. Nilikuwa nimemaliza form 4 natafuta kazi, kazi hazipatikani. Yeah. So nikaamua siku moja natembea tu town, nikaona hizi maposta zimeandikwa, if you can act you can come to Kenya National Theatre, no experience needed. No nini, bora uko fluent in Kiswahili and English. So I came to the Kenya National Theatre. Nilikuja nikapata over 300 people wako hapo.
Yeah.
Sijawahi act, sijaifanya nini. Nikajiambia tu acha ning'ang'ane tu niingie hapa nijaribu nione venye kunaendaga. Nikaingia that day. Nikafanya auditions. Kufanya auditions nikakuwa selected. I was among the 15 people that were selected. Lakini kulikuwa na another round of auditions that people, ilikuwa ni Friday, so tunarudi tena Monday kwa sababu kwa nataka watu watatu kwa hiyo audition.
Yeah. Yeah.
So nikarudi tena Monday. Kurudi Monday kufanya tena audition, sasa sikupita. Kwa wale watu 15, wale watatu walichukua, nikahata. Uzuri nikitoka nje nikapata pia there was another group that was doing auditions na ilikuwa hapo tu kando. So nikaingia kwa hiyo auditions. Kuingia hivi, director tu aliona akasema, "I think I need someone like you, shika hii script."
Oh.
Yes. Hapo ndo nilianza acting yangu.
Just like that.
Yes.
Na acting yako ikaanza. Can you remember kenye uliambiwa ufanye?
Na jawabu.
Can you remember when you went for the audition hiyo ya kwanza sasa yenye hukupita?
Niliambiwa katia dem.
Oh. Haya, katia dem.
Sina nakwambia hata nilichanganyikiwa. I think nilitafuta tu ka poem tu kwa kichwa yangu nikasema something tu.
Eh.
My love, yes, my love for you, my darling.
Ukaamua ukuwe Shakespeare.
I can cross all the oceans. I remember last night in my dreams I dreamt about you.
Kwani ukikatiana unateremsha sauti hivyo?
I don't. Oh, unataka niongeze sauti?
Eh, I like Okay.
Oh, unajua lazima kuwe romantic, my friend. So unajua tu niambiwa nikatiane, nikashindwa sasa hapa nafanya nini? So niliamua tu kutafuta tu kanini. My love, the first time I saw you, my heart just was beating so hard. I think I can take you to my place back in Homa Bay. You can sit there, set up a house and just say, let us live together. Nini blah blah. Niongea tu vitu kama hizo, but I think director alikuwa anaangalia, wote walikuwa wanaangalia voice na confidence. Yeah.
And you know, to think that vile umesema huku umewahi act anywhere else, not in Sunday school as everyone else, not in primary school, not in high school.
Yes.
Nini hiyo ilifanya uamue wacha niingie, nimeona hii poster, they're looking for someone, wacha niingie, and you've never acted and you've never maybe had the interest, umesema ulikuwa mwoga. So what pushed you, what made you decide wacha tu niende?
Shida za dunia.
Ah.
Yeah, nilikuwa nakaa na anko yangu fulani huko Gomongo. So the previous day alikuwa amenitoa akaniambia kesho tunaenda job. Mimi siwezi kaa na mwanaume hapa kwa nyumba na afanyi kazi. So tulitembea kutoka Gomongo mpaka Embakasi. Kufika Embakasi tunaambiwa mimi kazi yangu ni kubeba mawe, tunaipeleka huko 7th floor 9 by 9 kwa fundi. Na ujue kama sasa ndo nimenona. So unaweza imagine hiyo time. So nakwambia nilikuwa nakimbia na mawe 9 by 9. Umeshikilia hivi unaipeleka juu, mawe moja ni bob. Kupeleka huko juu. Kuna watu wamezoea, mtu anabeba mawe tatu na ananipita mara nne kwa hiyo stairs ya kupanda juu.
What? Yeah.
Nilifanya 2 hours niko na mawe 10. Nikashinda bado niko na 10 bob.
Kashindwa hii ni 10 bob tu. Vile nimechoka.
Ngoja nilishuka chini mara ya mwisho nikasema acha niseme nimefanya kazi ya bure ya hiyo 10 bob. Acha tu nitembee pole pole, hata sikurudi kwa anko yangu.
Yeah.
Nikaenda kwa auntie yangu kwa Dandora. Kenda nikakaa hapo nikasema sasa kesho natafuta kazi. Juu nimepata hiyo kazi ya kubeba mawe ngumu. Hiyo imekataa. So ndo nikaingia nikasema sasa hapa hii acting ndo naifanya.
Yeah.
Juu nishajua siwezi beba mawe, that's one thing. Kama siwezi beba mawe siwezi fanya koroga. So lazima nitafute kitu haitaendana na hizo vitu na itanilipa. So ni hiyo shida ndo ilifanya nikasema acha nijisukume tu na hapa.
Yeah.
Yes.
Yeah, na najua shida inafanyanga mtu anaamua vitu vingi. I'm sure hata wewe unique, there's things unajua umefanya na kenye tu ilikutuma hapo ni lazima we.
Unaamwanga ni shida tu, do tu. At least upate something ya kukuenable you to pass through hiyo siku, umalizane na hiyo siku.
Yeah.
Ndio hiyo siku ingine ikikuja sana una deal nayo like differently.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna kazini yangu anasemanga yeye hawezi kanyaga Nairobi tena.
Juu ya
Alirudi ushago alisema kitu niliona Nairobi sijawahi ona maisha yangu. Anasema nilisikia njaa mpaka nikapata, unaona mtu anakatanga miwa ile ya juu inakatwa inatupwa.
Yeah. Eh.
Nilipiga teke chini ya maji, chini ya maji nikafika kwa kona nikaiokota juu ya njaa.
Wo she.
Huyu ilikuwa imemfikisha mbali.
We?
Imemfikisha mbaya.
Ilikuwa imemfikisha wallahi.
Yes.
Wanasema Nairobi ni shamba la mawe, so shamba la mawe for real.
Anasema acha nikae ushago, nilime, nikuwe niko na mahindi, najua niko na mahindi. Siwezi tena fanya hiyo mchezo.
Yeah.
Yes.
Sasa Onjiri, that's how now you got into this scene ya acting, ya kuwa comedian.
Yes.
But sasa I don't know, at that time was it paying? Was it paying you? Kwa sababu wewe uliingia hapo kwa sababu ya shida. Now you've gotten a role.
Sasa hapo ndo sasa shida tena zilianzia sasa.
Mashida hazikuachi.
Haziniwachi. Unajua lazima ukuje rehearsal na ni set books mnafanya.
Yeah.
After set books mnafaa kutravel. Sasa hizo umekuja rehearsal daily unatoka Dandora. Sasa zingine inabidi unatembea unakuja ndo ufike hapa. Ufanye rehearsal, ufanye rehearsal, then mnapata kazi. Kwa sababu ni after rehearsal ndo mna travel kwa hizi mashule. So mnalipwa per show. Nilikuwa nalipwa 300 bob hiyo time nikianza per show.
Yeah.
Mnafaa kutravel 3 months. Saa zingine producer hajafanya kazi yake. So unapata kwa hizi 3 months mko na only 10 shows. Yeah? So unapata ume rehearse a whole month, umekaa hapa, then basically umetengeneza 3000 in 4 months.
Yeah.
Yeah? It was hard. Kuna time mpaka producer, kuna siku producer alitukimbia akatuacha Wajir. Mmepelekwa huko traveling, mmefika Wajir, tunapata ni festival ya Muslims na hawakubali vitu kama hizo zifanyike wakati hiyo nini yao, wako hiyo time yao ya kuomba na nini na nini na nini.
Oh, yeah.
So producer mwenyewe kumbe alikopa fare ya kuwapeleka Wajir. Sasa yeye amefika ameona hakuna shows,
Hako amepiga research yake.
akampiga research. Amefika hakuna shows, yeye akajirudisha Nairobi.
Ni mjipange.
Tujipange, hiyo time hakuna hata masimu. Tuko Wajir.
Na mlienda pamoja na
Tulienda pamoja, producer amehepa ametuacha.
Ana pea ya kuwarudisha, so kila mtu ajitegemee.
so alikuwa anategea maybe shughuli kitu ikimalizika.
Yeye alikuwa anajua, ajui tulikuwa tukifikanga ukweli Wajir kulikuwa na do. Juu wanatoanga punch punch kila student na kuna mashule zenye ziko hapo
Yeah.
Yeah, that's a lot of money.
wengi. So this time tulienda ikakuwa ni noma mpaka kukopa amekopa ndio ya kutufikisha. Sasa anashinda watu ndakana waje, akajirudisha.
Yeah.
Sasa nakwambia ilikuwa inafika place tunaenda kwa hoteli tunawaambia ile chakula watu wamekula wamebakisha wekeni tu kwa beshen.
Yeah.
Inawekwa kwa beshen moja tunaletewa jioni. Jua tuna place ya kukula. Sasa kutoka Wajir ikabidi tumeenda kwa ofisi ya DO.
Akasema vile tunaweza wasaidia, kuna gari inaenda mpaka Garissa. Tukawekwa kwa gari ya DO. Tukapelekwa mpaka Garissa, tukafikishwa Garissa. Kufikishwa Garissa tena tukakaa hapo. Sasa mshaona mmekaa kwa police station, mmeenda hapo. Kuna place ingine unapatiwa karoom hapo kwa police station, place ya kudoze. Sasa tumefungwa, lakini hamna place ya kudoze. Kidogo kidogo kuna gari ingine inakuja. Tulifika Nairobi, nafika Nairobi kwa umeparara, my friend.
I can only imagine. And hii ni story ya like many creatives, ukisikiza story yao, especially the creatives who started some years back.
Yes.
Saizi creatives wanapata pesa.
Yes.
Wale walianza like some years back, the stories are almost the same, the struggle.
Msemanga watu wanaonanga destination na unangi the journey. Una understand? Na ndio maana unapatanga hao walianza kitambo, tunakuanga rooted. Basically unaweza pata mawimbi imekuja imekupiga imekupiga imekupiga, tunasemanga siwezi pitia mahali nishapitia, huko mahali nilipitia ndio ilikuwa worse.
Yes.
Una understand?
Yeah.
Sasa unapata mtu siku hizi kutrend ni dakika moja, mtu amechukua tu hivi simu ameweka hivi, ametrend, ashakuwa star.
Yeah. Yeah. Na anapata brand deals.
Na anapata brand deals, anapata nini, anapata nini.
Yeah.
Sisi my friend, pata hata shows peke yake. Kwa sababu kwanza ni stage na stage mko wengi actors. So lazima ni the best watakuwa wanakuwa picked. You understand?
Yeah, I get you.
Yes.
So now, Onjiri the comedian iliingilia wapi? Because now hii story umetupea, you were an actor wa set books.
Yes.
So the comedian iliingilia wapi sasa?
Okay, I rose through the ranks. Nikaingia Jicho 4 Production. Jicho 4 Production was the best, I think, when it came to set books. So from there, Jalango akafungua shows fulani. Alikuwa anafanya shows hapa Kenya National Theatre, shows za Kijaluo. Kwa stage hiyo ndio time alikuwa ametoka Papa Shirandula ameingia Kiss. Yeah. So tulikuwa na Othuol Othuol tukirehearse marehemu. May his soul rest in peace.
May he rest in peace.
Was my best friend. Ananiambia, by the way, Jalango ameanza show fulani anafanya hapa Kenya National Theatre. Unaweza come? Twende tutuone rehearsals. In fact, walikuwa washaanza rehearsal. Leo show ilikuwa inafanywa na wanaume wawili na mademu wanne. Ilikuwa ni Othuol Othuol na Jombuta kwa ma boys. So wakirehearse nikaanza kuchangia. Nasema na hapo by the way, mtu ukisema hivi, na hapo ukisema hivi, Jalango akaniambia, hebu try hizo lines na Jo. Tukatry hizo lines, tukatry hizo lines. Akasema Othuol, sasa utakuwa understudy. Sawa? Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Peter Ouma. Hatuwezi fanya na hiyo jina. Akamwambia Otiato, akasema pana. Ajombuta akasema mbona tusimuite Onjiri?
Oh.
Jalango akaniambia from today you are called Onjiri.
And that's how the name Onjiri came to be.
Yes. So we went for that show, tukafanya hiyo show. Kuifanya it was a hit.
Yeah.
Yeah. Producer Joyce Aduda alikuwa Papa Shirandula, alikuwa amekaa kuiwatch. And alafu hiyo time walikuwa wanatafuta mtu atafeel juu Jalas na Otoso walikuwa wametoka. Mtu ataingia kwa hiyo character. So Joyce kuniona hapo after show on Sunday akanipigia Monday. Akaniambia nataka kukaa Papa Shirandula. Yeah, so the same name nilikuwa natumia pale Onjiri. So nikiingia Papa Shirandula tu akasema tutumie tu hiyo jina. So that's how the name stuck.
And that's how the name Onjiri stuck. Na tunaweza sema sasa from hapo now everything picked for you.
Yes. Yes.
From Papa Shirandula, now everything.
From Papa Shirandula tukaenda K24. Jalango baada akapatiwa kazi hapo K24, serikali ya bibi, nikiwa Papa Shirandula. Jalango akanipigia simu akaniambia, Onjiri, niko na show nimeanzisha hapa K24. Unalipwa pesa ngapi hapo Citizen? Nikamwambia, akaniambia I'm doubling it. Utakaa? Nikamwambia unanitaka siku gani?
Unanitaka wapi mkuu?
Hapo fikiriangi mara mbili.
Unataka wapi siku gani? So ndo nika move K22 kwa 24 kwa serikali ya bibi. So from then on nimekuwa kwa different productions.
Yeah, from then on sasa ukakuwa. And I love the fact that, ukipeana history ya wewe now becoming Onjiri, it's someone who was holding your hand, and I feel like kwa the industry that we are in, that is the entertainment industry, the creative industry all together, it really needs that, the collaboration and just someone else thinking, oh, I think so-and-so can do this, and anamshika mkono.
Yes. Yes. Yes.
I think so-and-so can do this, and anamshika mkono. Would you say even to this point, that is what has been happening? And just how important is that? Ya hiyo tu mtu anashika mwingine mkono.
Musemanga kushikwa mkono ni hadi at some point, kwa sababu pia we lazima pia ujifanye nini? Ujitume. Hata kama unashikwa mkono, kwa sababu utashikwa mkono for life. Kuna watu wengi wananiambianga, na nikuulize sasa hivi venye Jalango amekuwa MP, anakusaidia?
Anataka uingie ukuwe MCA.
Niko like, my friend. Mtu alishakupatia wings.
Yeah.
Ni wewe ndio uziflap. Unataka tena kuja kuflapia hizo wings zako.
Una get? Jalango ako na life yake. Sasa ashatoka industry ya acting. Ako kwa MP. Ameniacha kwa industry. Naweza kusumbuana tena Jalango tena kwani yawa. Si Jalango pia kuna familia yake. Ako na constituents wake ambao pia anafanya nini? Anaangalia. So let me now make what Onjiri is. Yeye mwenyewe alisha kupush mahali amekufikisha.
Yeah. Yeah.
Yeah? Kwa sababu hata kuingia social media ndio niingie sasa ni transition, kwa sababu by this side kusema kweli kuna actors wamekwama bado kwa TV. Yeah? Na job za TV ni very few.
True.
Unapata sisi tumeingia sasa kwa social media tuko na freedom. Yeah, because I have my own time, I create my own time, I create my own content. So tena ni rahisi.
Yeah.
Yeah, in fact hata naweza ambia tu wasanii wengi saizi tuingie, tengeneza page yako. Yeah, tuache kwa wengi sana kwa depression sahi.
Yeah.
Watu wanipigianga simu, Onjiri ni aje manzi? Hatujalipwa for like 6 months, hatujafanya nini? Naambia my friend, anza. Sahi uzuri siku hizi hakuna haja ati lazima ungoje makamera, ungoje nini.
Mm-mm.
True.
Simu.
Yeah.
Now you can create content around anything.
And we'll come back to that as we also just get to understand your transition and how you are able to make it, to make the transition rather. So, but before we do that, wacha tuende break, tuende mapumziko, alafu tutarudi. Don't go too far.
Salet.
Nyumba yenye unanitoa Nairobi ni kuja kufungua?
Salet, kuja tufungue nyumba Salet.
Hapana, sifungui.
Lazima tufungue nyumba. Tuwezi kuwa tumejenga nyumba na tukose kuifungua.
Mi sifungui, sifungui, sifungui.
Salet. Ufungue nyumba kwa nini Salet?
Nyumba ya matope kwani idwe chiana? Nyumba ya matope miaka 10, nyumba ya matope.
Nyumba ya matope si ni nyumba. Salet.
No, nyumba ya matope ndio unataka tufungue?
Hatuwezi jenga nyumba na tuache bila kufungua.
Nyumba ya matope mi sifungui, mi sitaki.
Hawa vijana wa mtaa vijana wa ushago watakufungulia nyumba.
Hapana, sitaki, mi sitaki, mi sitaki.
Salet, kuja tufungue nyumba. Salet. Salet, where about? Wow.
Yes.
How are you?
I'm fine. And you?
You're fine.
Yeah, I'm good.
Kai, kusema tu kweli, mimi nakupendanga.
Hmm?
Haki nimesha kuona for long. Imagine from the first day nimekuona. Mpaka mshanga mbona unatembea hivi?
Onjiri, Onjiri, simameni tu hapo venye mko hivyo.
Aki, you should be having a
Ehe.
Kwani niko na bibi na uniambie?
Onjiri, ni nini hizi zenye unafanya?
Uko na bibi?
Namuuliza njia huyu.
Eh.
Ati wewe ndio nani?
Namuuliza njia.
Mimi hata sikuwa na ubaya, mimi niko na bibi.
Na unacheka tu, unacheka tu, umeambiwa unapendwa. Hizi ni nini zenye unafanya wewe?
Kumbe hizo siku zote unakuwa ukinifukuza tu uko na bibi.
Hebu kuja hapa, Kuja hapa.
Siku. Eh.
Shida yako ni gani? Unaona umejaajaa hapa sasa, ndio hii yenye umeanza kunini. Hebu kwanza wewe pita huku.
Alisema atanioa.
Nani? Ni ndoa ndio unataka? Sasa huyu atakuwa akupeleke wapi? Ama ni suti ndio umeona? Sasa surely hizi ni nini zenye unafanya? Suti tu nikubaie tu 3 piece tu sasa.
Naweza enda.
Uende wapi? Songea hapa. 3 piece yenye nimekubaia juzi ndio sasa saizi ushaanza kuteka nayo mademu. Ha? Angalia wanaume wanaendesha malori, wanatafuta pesa. Wewe unatafuta wamama.
Aliniambia mliachana.
Ni nini wewe?
Aliniambia mliachana.
Na sasa unataka aje? Aya basi mchukue, mchukue kama mtawezana.
Sasa
Nini? Na bado unamwangalia.
mi sikuwa namtaka, mi sikuwa na
Nilikuwa tu ni wewe si pia uende, wewe pia na wewe tumesaa siku hapo umeshinda tu umesimama simama hapa.
Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Tu uende.
Si wewe ndo ulinitaka, kwani mimi nilikwambia nakutaka?
Kwani hauna life? Nilikutaka wapi?
Mi na umkataze, umkataze.
You don't have a life. Unangoja tu kukatiwa katiwa na umeshaingia box.
Nimkataze nini?
Umeshaingia box dakika moja.
Nikupate hata ukikubali akusimamishe.
Upatikane ukikusimamisha wewe.
Hebu kuja hapa wewe.
Hebu eh?
Ni nini shida yako?
Si mpaka mimi nashindwa. Anakuja tu hapa ni amenikatia.
Mvua inanyesha hapa juu yako. Alafu twende wapi?
Hebu tuende mama. Sio, mimi sinashindwa.
Kufanya, hebu fanya hivi, mimi hutaniumiza hivyo roho bure. Ekelea hapa pesa. Ekelea hapa pesa. Umetengeneza pesa ngapi leo? Hao mama wote wenye unaitaita hawezi kakuchotea hii.
Sijatengeneza pesa.
And that is Onjiri in action. Onjiri, hata hiyo by the way imetuingiza tu kwa the conversation that we were to go into next, and that is the transition that now I feel most creatives are making, most actors are making.
Yes.
Wanaamua sasa waende huko kwenye TikToks, kwenye Facebooks, kwenye Instagram.
Yes.
I don't know if Instagram, anyway, uko hapo utueleze. So that transition for you ilikuja aje?
I think ni corona ilinifungua macho. Kwa sababu unapata the 2 years, I think I wish ninge transition mapema. Hiyo time corona ilikuwa imeanza, kwa sababu hiyo time audience ilikuwa imekaa kwa nyumba.
Yeah.
Tulikuwa na whole good 2 good years tumekaa tu kwa mahao. Na understand?
Yeah.
Wale watu waliingia hiyo time, sasa unapata wako na followers wengi sana. Yeah? Lakini sisi tulikaa 2 years. Tumekaa tu hivi tunangoja TV zifunguliwe tena, manini zifunguliwe. So nilijipeleka kamkutano kangu tu fulani, nikajiambia ai, Hii ni noma. Then kitu kingine pia ilikuja ikanisaidia kwa sababu hiyo time ya corona nilikuwa nakunywa sana. So tulikuwa tunafanya tu kazi ya kukunywa 24/7. So venye niliquit alcohol.
Kazi ambayo haikulipi.
Yes, haikulipi.
Kukunywa tu.
Yes. In fact, time ya corona unajua watu sasa walikuwa wanakunywa kwa manyumba, unapata mtu ameamua kuweka bar kwa nyumba yake.
Yeah.
So mnapata kazi ni kukunywa, mnapika hapo, mnakula, mnakunywa tena, mnapika, mnakula, mnakunywa tena. Yeah. So kitu ilinisaidia kwanza, first and foremost niseme ni kuquit alcohol venye nili become sober. In fact, I'm now 3 years 11 days.
Oh, congratulations.
Yes. So ilinifungua macho kwa vitu mob sana. Nikaona most of the time nilikuwa nakunywa, nilikuwa na fill gaps. Yeah? Kama sina job ndakunywa nisahau hiyo story ya sina job. So unajua ukiwa sober you see. Kama huna do unajua huna do. Kama unafungiwa nyumba unajua unafungiwa nyumba. Yeah? So nikaanza kuona by the way kuna wasanii wanafanya vitu na wanazifanya online. Si pia mimi naweza. Basically hiyo 3 years ago nilikuwa na like 10,000 followers kwa Facebook. Yeah? Sasa hii naweza sema Facebook on my profile page niko na 436,000, kwa page niko na 300. So basically niko na almost 800,000 followers kwa Facebook. Yeah? So nikaanza kufanya tu clips. Yeah? But kitu moja najuanga in Kenya, usiwahi fanya kitu, lazima kwanza utafute mtu pia ashaifanya.
Okay.
Yeah, so nikaanza naangalia hivi TikTok naona msee ako na 100,000 followers. Acha nione kama naweza pata mali anafanya. So pia mi naenda naangalia venye wanafanya, tuna collaborate.
Okay.
Yeah? Hata kama ni mtu unasema huyu mtu manze nimekuwa hapa miaka mingi kumshinda, but at least ana do something wrong. Unapata ako na 400,000 followers. There's a reason kwa nini ako na 400,000 followers. Yeah? So unatafuta tu, unaenda mahali wako, unafanya naye kamoja, unafanya, so you copying. Unaweza pata tu umemshinda na experience, umemshinda na nini.
Actually hata nilikuwa nikuulize hivyo, it means pia lazima ukuwe humble kwa sababu mtu kama wewe already you are a face that is known and the people who are doing these things online by then ni watu hata hawajulikani, ndio tu watu wameanza kuwajua.
Yes. Very. Yes.
So for you to go and ask unafanyaje hii kitu, nionyeshe.
Yes. Na wengine ni watoto hata.
Yeah.
Una get, but unakaa nao kwa sababu unajua there is something they're doing that I don't know. Unaona? So unafanya unafanya, unafanya, ah, by the way pia mimi naweza fanya hii kitu. Yeah, saa zingine unapata juu ya experience unaona, ah, angefanya hata hivi angekuwa better. So at least una learn from them na pia unapatia, pia una mentor pia mkiendeleanga. Yeah, so it was easier.
Now, talking of people you've collaborated with, I know you've collaborated with a lot of comedians. I always see your clips.
Yes.
Now, kuna ule tu ule mwenye imekuwa tu easiest comedian kuwork naye, like mkipatana tu kwa set ni 1 2 3 mmemaliza set. Have you ever experienced maybe those comedians?
Basically tuko na comedians wengi Kenya. Na the good thing is that mtu yote ameshaingia hapo online, kuwork nao inakuanga rahisi. Yeah? Unapata kuna MCs, niseme comedians that are very talented.
Yeah.
MC Exodus is one of them, very talented young man.
Oh yeah.
Na pia anajituma.
Yeah, we've had him here before. Yeah.
Yes, na pia anajituma kabisa. Unajua hata in fact hao ndio sasa unajua ukianzanga kuwork, I think ilianzanga kwa akina MC Exodus. Unapata mtu ako na push fulani yenye unashindwa, hii push anaitoa wapi? Ako na videos ka 20 lakini bado ana make other videos.
True.
Yani ako na hiyo nini ya kujipush ya kumake videos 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 mpaka unaona kumbe hii ndio secret.
Yeah.
Kwa sababu unaweza tafuta saa zingine umefanya video unaona hii ndio video kali, unaiweka hata iendi mahali.
True.
Kuna ile ulifanya tu kwa umepitanisha tu. Unashindwa hii video inafika 6 million aje. Lakini juu juu audience itapenda nini?
Yeah.
Yeah, so the secret is in make as many as you can and post as many as you can. Unaweza pata video moja ijaenda, the next one inaenda. The next one inaenda. So hiyo ndio kitu nililearn kwa hawa watu.
Yeah.
Nililearn watu wanatengeneza videos. Idea imekam, weka.
Nyingi.
Idea imekam, shoot, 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 shoot.
Yeah.
Na hiyo consistency. Ah, hapo ndo nilipata urahisi wake. Yes.
So that is where the secret lies.
Yes.
Hauwezi sema ati tengeneza video inakaa hivi, hii ndo ita siku hizi wanasema hii ndo inakula.
Hii ndo itaenda.
Hii ndio inakula.
Yes. Hiyo ndio.
Like huwezi sema kuna specific yenye ndio sasa inasonga ndo inakula.
Ah, ah. Si nakwambia unaweza hire watu ukuwe na the best lighting, the best sound, na hiyo video ipate likes 3.
Na kuna ile mtoto amefanya tu na simu yake, hata light haikai vizuri, simu kuna venye hatukuoni vizuri, hujapanguza, na hiyo ndo inasonga.
Ulishika hivi. Ulishika hivi. Bas. Ah, ah. Brrrr, inaenda 10 million, unashindwa haya.
Yeah.
So the secret is in the volume. Toa as many as you can. Ukipata idea chapa, ukipata idea chapa, kuwa nazo mingi, ziweke tu hapo. Lakini pia usiziweke ati ziko kwa simu. Fanya rusha, fanya rusha.
Fanya rusha ile itaenda iende, yenye ijaenda pia chana nayo. Yeah, but keep doing it. Ni kama mama wa mboga pale wa mtaa. Hata mtu afungue hapo kando yake, kesho bado tu atamka tu, bado ataenda kwa kipako.
Yeah, ule.
Daily lazima afike marikiti. Yeah, so that is how content creation pia iko. Daily lazima kuwe na kitu. Daily, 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 daily.
You have to have something.
Yes.
And I see some creators, ukiingia kwa page yao, in a day wanaweza weka hata 16 posts in a day.
Yes.
I'm like, what?
Kwa hizo 16 lazima mbili zitakula.
Yeah. So that is where the secret lies.
Una get? Yes. Consistency and the volume, the output lazima ikuwe tu mob. Yes.
Okay. I want us to speak about something ambayo iko nje kidogo na acting and being a comedian, and then we'll get back and get to watch some of your other clips. There's this story that has been happening online, and I've seen you talk about it, of Steve Simple Boy and Kibe.
Yes.
Kibe.
And it has brought about this conversation about men's mental wellness. And it was happening in June, which was Mental Wellness Awareness Month for men.
Yes.
Just what would be your take on that? And the fact that mtu tu anaweza amua tu mi nakuongelelea tu, and the things I'm saying ni vitu very hurtful, and it's on things that you can't even change.
Unajua social media hapa sahii siku hizi imekuwa ni place very dangerous. You understand? People are addicted to views and people can do anything for views. Una get? Kama nikikutukana itafanya nipate traction. Nikiona nini yangu inaenda chini, unapata ndafanya tu something. Unaweza pata hata Kibe hajatukana Steve Simple Boy juu ya anything, amemtukana tu ndo at least arudi kwa uso za watu. Una get? Even though in a heart Steve Simple Boy. Yeah? It is something that people are doing and it is very dangerous. People get addicted to views. So zikidrop unakuwa desperate, unashindwa sasa ndafanya nini?
Sure.
Yeah, unaweza jipata mpaka unatumia tu mtu tukane mtu na huyu mtu pia kuna familia yake na pia yeye ujali feelings zake, unaangalia pande yako. By the way, nini imenipelekaje? Ukiangalia hata sahi sana utapata Andrew Kibe anafanya ma live, anafanya manini, juu amepata traction.
Hiyo traction.
Traction.
Una understand?
Yeah.
Lakini the good thing, God pia kwangi mbaya, unapata hiyo kutukanwa kwa Steve Simple Boy, pia God amembalansia. Kuna mtu nilisikia juzi mpaka anasema niko na 100,000 ya
Yeah, he was given by the way.
Akujie.
Yes.
Alipatiwa.
Oh, he was given?
Yeah.
Yes, kuna
Oh, nice.
Yesterday.
mtu amesema tu niko na 100,000 yake, acha nimpatie. Saizi pia imerudisha nani?
Yeah.
Steve Simple Boy wapi?
Kwa limelight bado.
So musemanga itakuhurt, lakini ukishajipeana hapo kwa limelight, ukishajipeananga hapa mbele ya watu, kuanga ready for anything.
Just be ready for anything.
Yeah, be ready for anything.
Which is unfortunate.
Actually, yeah, actually mi husema every negative thing that on your life inakuanga pia na some good things.
Na iko na positivity yake pia.
Positivity. Haikuangi tu usichukulie tu ni negative, like ni negative na uende nayo. Kuna God pia anakuanga ameplan. Kuna something positive is coming on the way.
Yeah.
Yes.
Lakini where do we draw the line saa zingine?
Acha nikwambie, ukishakuwa mbele ya kamera hapa, expect anything any day.
So just grow thick skin, useme tu mimi sasa niko kitu chochote ambacho kitakuja my way, I should be ready to deal with it.
Any day. Chochote itapikwa, nitakula. Nitakula.
So, this is something that we've been talking about for the longest.
Yeah.
Yes.
And there's no change. So, like me, the way Onjiri amesema tu, like, expect anything.
Yeah.
And let us just know how to handle it. Isikuingie sana pia. Just like unasemanga, make lemon into?
Yeah, you make lemonade from
Lemonade.
Exactly.
the lemons that are...
Out of lemon.
Usiichukulie like so serious ikukwaze. Make something positive from it.
Yeah.
From that critics, una make something positive.
Okay.
Yeah.
Mimi naona, unaona
Hiyo ndio kitu nimekuja kulearn.
Yeah.
mtu kama Steve Simple Boy sasa akitoa tu ngoma itahit. Aseme tu mimi nimecreatiwa kwa nini ya God.
Itasonga sana. Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Na sijali vitu mnasema na huko nje.
Yeah,
Hata kama nakaa vibaya ni kwangu.
Yeah. There's something he's done actually.
Unacheki? Serious?
He has actually done a
He has a song. Kuna song.
Yeah.
song after that.
He has a song.
Yes, he does.
You see?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hiyo time pia we ride on the wave.
True.
Unaget? Usichukulie tu personal. Ulishajileta hapa mbele ya hii kamera. Na watu wanajudgingi watu. Mimi nakwambia mtu anaweza amua tunatoke na story nyingine mpaka unashindwa hiyo sasa story imetokea wapi.
Yeah.
Imetoka wapi?
Wewe hata mwenyewe hujui hiyo story.
Yeah.
But ina trend na inaenda.
In a trend, yeah, true. Wow.
Okay. It seems sasa ukiamua vile, as you've put it, ukiamua kukua mbele ya camera, just be ready for
Yes.
Yeah.
anything and everything.
Anytime, any day.
And always be ready to also ride on it and let it be of benefit to you as well.
With the wave, yeah. Sure.
Yes.
Okay, let's get to see another clip of Onjiri as we continue with the conversation.
Now, before tukitoka huko, I will just want to know about the skit about Baba Ryan and Mama Ryan.
Yes. Yes.
Please.
Yes.
Get ready about that.
Hebu geuka. Geuka.
Sawa, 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 sawa.
Geuka, eka kichwa chini. Eka chini. Na hujafungua belt kwa nini? Hebu inama. No, inama. Hapa hakuna nyama.
Nidunge mkono.
Sasa hapa ndadunga nini? Hii ni dawa yenye inafaa kuingia kwa muscles. Leta hapa.
Sawa, sawa.
Ni nini? Ah, toka uende. Hebu toka uende.
Dunga, dunga, dunga.
Nidunge nini?
Si udunge basi, dunga, dunga, dunga.
Sasa uende utaniambia mahali nafaa kudunga.
Sawa, dunga, dunga.
Hapa nikikudunga utafaint. Na kwanza huna nyama.
Haya, dunga, dunga.
Mnakanga kazi ya daktari inakuwa ngumu. Hebu songesha hii manini yako. Hebu toka uende. Toka. Juu mimi sitajidunga hapa bure. Toka uende. Enda. Enda. Ulikuwa sasa umebaki kuchukua namba zao?
Nimechukua namba ya nani mama?
Onjiri.
Sasa sisi vitu zote zilikuwa juu ya meza nilikuwa nazipanga.
Surely 5 seconds ulikuwa ukifanya nini huko ndani?
Sasa ningefanya je? Si okay, si bag yako ndio iko kwa meza.
Hebu simu yako, hebu simu yako.
Simu yangu ndio hii hapa. Hakuna kitu nimechukua, hata simu yangu hata ndio hii. Babe. Hakuna songali nothing hapo babe. Seriously.
Mbona uli change password?
Okay, password si
No, mbona uli change? No, mbona uli change password?
Si unajua hii simu inatumia face. Inatumia visual eye.
Password yenye nilikuwa nimekuwekea, mbona uli change?
Sawa, weka basi, hata sijaweka ngumu.
There we have it. Onjiri, how long does it take you to do some of these skits? Like time yenye mna shoot?
Skits, zero time.
Zero time.
Yes.
Hey. Sawa, tunajua uko talented, lakini zero time. Like it's just quick for you.
Ni quick. Tunaweza kaa tu hapa tuna tuanze tu content na tuchape, tunashika hii kamera. Nishikie hapo. Nimefikiria tu idea.
So it doesn't take time, ni mbio mbio tu.
Ni mbio mbio tu.
As long as watu wenye uko nao pia ni watu wako chap chap, mnapiga.
Yes, wako chap chap.
Sasa siwezi kukuachilia kabla nikuulize kuhusu Salet. Everyone is just telling me, muulize kuhusu Salet, muulize kuhusu.
The love of my life. Yes, of course. Watu wanasemanga oh, nimekaliwa, lakini acha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Mwanaume kama hujakaliwa hapa hakuna relationship. Mwanaume lazima ukaliwe and you have to answer to your wife. If you don't do that, hao wanajipakianga kifua hivi, wanafanyaga divorce mingi sana hapa nje.
So lazima tu
100% 24/7 for you to have a happy marriage.
Yeah.
Kuwa na sorry kwa mdomo, that is the first thing. Hata kama hujakosa sema sorry. Utajua.
Nasikia unique, hizi ni advice.
Yes, lazima usemange sorry.
Ni kweli.
Una get? Make your wife your manager. Kama uko na salary, acha ingiange kwa account ya wife akugawie. Unaona, serious, on a serious note. Acha alipe nyumba kwa sababu yeye ndiye anajua analipa nyumba, anafanya nini, anafanya nini, anakugawia.
Hey, hey.
Una understand? Nguo unavaa, make sure ni anabuy. Usiende kujibuyia tu nguo, ni bibi yako anakujua. Na anakujua kwa nini alikupenda na anajua ni nguo gani anataka uvae. Usiwahi jaribu kufanya kitu kama hiyo. Acha bibi akubuyie nguo.
Hey, najua wanaume hapo wamekataa.
Wanaume wagani? Hao ni wale hawana mabibi.
Mudhe, we have a Mudhe amesema hiyo kijana anasema mambo gani?
No. Hiyo ndivyo ndo iko, mimi nakwambia. Ukitokanga asubuhi ambia bibi yako nipatie fare. Yeah, na pia nataka 200 ya lunch. Fare ya kwenda na ya kurudi in case unapanda gari.
So yeye ndo anakupanga.
Bibi acha akupange. They are managers basically.
Oh.
You understand?
Yeah.
Na wewe ndo unafanya kazi.
Yeah, unamfanyia kazi.
Wow.
You work for your wife and your family and your children.
Wow.
Yeah, not you.
Are you acting right now ama tukuchukulie serious?
No, I'm saying the truth. Yeah.
Okay. I like what you're saying, by the way. Mi niko tu sawa.
Bebe, huwezi taka bwana anafanya hivyo.
Yeah, actually inafurahisha sana.
Of course for a lady lazima
Si unaweza furahi ukipata,
Yeah.
atakubali.
yeah?
For a lady lazima atakubali, of course.
Na unajua if ladies are happy we are happy.
Oh.
Una get?
That is something that you should teach these people.
Yes. If you have happy woman at home, unataka tu urudi hata hiyo home.
Yeah.
Na ukiingia home unawelcomiwa na happiness.
But hiyo nani ukweli, hiyo nimeagree na wewe.
You get? Yes.
Yeah.
Happy wife, happy life.
Happy wife, happy husband.
Exactly.
Any other time.
Stress free.
Kuwa na mwanamke amejam kwa nyumba. Na unarudi kwa hiyo nyumba. My friend. Hauna peace.
Ngoja, umesema she's the love of your life.
Yes.
In real life, si ni wa kuact ama?
Unafikiriaje?
Wewe tuambie. Si tuko na wewe hapa. Mbona nianze kufikiria na nianze kukuuliza?
Pia mimi nimekuuliza, what do you think? Mbona unasema ni wa kuact?
Okay, just a bit about, because I feel like watu wengi ambao wanajua Onjiri, they always associate you with yeye, because you work together, you've worked together for a while.
Yes.
So, like, meeting, how did you start working together?
We met through a mutual friend. Yeah. And alikuwa nafikiria tunaweza click. Yeah, kwa sababu anaona huyu ni actor na huyu pia ni actor. So when we met in person tukarealize by the way we click. Yeah. You understand? So tukamua tumesha click, can we just click? Yeah.
Tumesha click, can we just click? Surely, Onjiri. And the rest is history.
The rest is history. Yes.
Yeah, but are there people that you find out even, in your career, kuna watu ambao you gel better in terms of, yani, mkifanya kazi pamoja, vitu zinaenda vizuri kabisa, it's easier.
Yeah, we're all human.
Yeah.
Na kwa human kuna kitu inaitwa chemistry. Yeah, kuna mtu utapata tu mmepatana na mmeingiana. Kuna watu pia mnapatana na inakataa. Yeah, unaweza kaa na mtu hivi na unashindwa hata ufikirie aje content haikuji kwa kichwa. Huyu msa kwani tunaweza fanya naye. Ama hata tu unamuona tu the first time mmekataana tu.
Yeah.
Yeah, ingiani. Lakini kuna watu tu unapata tu chemistry yenu imeingiana.
Okay.
Yes.
All right. So right now, what is Onjiri doing? Where do you want people to come find you? Just
Okay, on all my socials. Yeah, Onjiri Comedian on Instagram, Onjiri Comedian, Facebook, TikTok and YouTube. But basically saizi nataka kugrowisha YouTube sana sana. Yeah, I'm thinking of doing YouTube more because si nimekwambia vitu zinaenda digital.
Yeah.
So nimeanza ka YouTube kangu kanaitwa Onjiri TV.
Okay.
Yeah, kwa sababu mostly unapata siku hizi watu hata hii KBC tunaiona live. Utapata mtu ameingia YouTube kwanza anatafuta KBC from YouTube.
Yeah.
Yeah. So basically the future inaenda hapo. The future inaenda hapo. So kama unaweza kuwa na ka space kako hapo. Kama ni Onjiri TV na iko na program kutoka asubuhi mpaka jioni. Something is happening, something is happening, something is happening. I'm sure hapo mbele itakuwa poa.
Itakuwa poa.
Yes, so that is what I'm thinking.
Now, in few seconds before, because of time, I just want you to tell something Mbalamwezi, because Mbalamwezi naye anakuharass vibaya sana.
Yes.
The last time video last, there's a video clip I saw, alikuwa anasema alikuchomea place yake ya biashara.
Yeah.
Huyo Mbalamwezi. Ushaona baby daddy ni yeye, unajua mtu ukisawachana na mwanamke, kusema ukweli. Mtoto ni wa mwanamke mpaka afike 18. Sasa ananiambia nichukue mtoto, mimi nipeleke mtoto wapi?
Na ni mdogo.
Na ni mdogo. Sasa yeye anataka kuchukua mama yake na wache mtoto. That one does not happen anywhere.
Of course.
So I may make idea yake ni kunisumbua tu kwa akili na kwa maisha. Juu kwanza alininyang'anya bibi.
Mwambie kitu, mwambie kitu. Ambia Mbalamwezi kitu.
Mtoto ni wa mama mpaka afike 18. Na usinitesee mtoto tafadhali, mtoto wangu anakulishwa chakula mzuri na anapelekwa shule mzuri. Mbalamwezi.
Anyway, this is where we call it a wrap with Onjiri. Thank you so very much, Onjiri, for coming. It was a delight just to have you on set with us. I am sure that your fans have gotten to just enjoy this conversation and gotten to know you even better.
Yes.
So asante sana.
Asante.
Your last remarks, maybe waongeleshe watu wako pale, ile kamera.
My last remarks itakuwa tu bado kwa hii huzuni yetu tuko nayo. Familia Tony Ndiema, condolences sana. He was a good guy. Basically alikuwa na roho safi sana. Yes. So ni condolences tu zangu to the family of Tony Ndiema. Yeah, may God rest his soul in peace.
Absolutely. Our condolences to the family of Ohangla hitmaker Tony
Yes.